Naam, leo Hatua TV tuko maeneo ya Buza, Dar es Salaam. Moja kati ya maeneo ambayo binafsi nimevutiwa na nimeitwa kuja kuzungumza na ndugu hao na waona hapa mbele. Wana kitu cha tofauti sana ambacho naamini kwa namna moja ama nyingine kinaweza kikachangia kutia hamasa kwa wazazi, watoto, vijana na mtu yeyote ambaye anapambania ndoto yake kwa namna moja ama nyingine. Kwa nini niko hapa? Ili kundi kubwa unaloliona mbele yako ni akina nani, wanafanya nini na kwa nini tupo nao leo? Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV ili tuweze kujifunza pamoja, kushirikiana pamoja. Kwa bahati njema au mbaya ni wengi kidogo, na tutazungumza na mmoja baada ya mwingine. Instagram Hatua TV, Facebook page yetu ni Hatua TV. Kwa wale wote ambao wanapenda na wanaamini katika kile walichonacho ndani, basi naamini utajifunza kitu kwa hawa ndugu zangu. Sijui hapa naanza na nani, lakini natamani msikilizaji wangu, mtazamaji wangu asikie sauti ya kila mmoja wetu. Tukianza na hapa bro, mambo vipi?
Mambo safi.
Kwema?
Kwema kabisa.
Harakati zinaendaje?
Mdogo mdogo.
Wewe huyu handsome bwana anaitwa nani?
Anaitwa Anafika Kunda.
Naam?
Anafika Kunda.
Anafika Kunda.
Yes.
Okay, bidada pale.
Naitwa Milham Rajabu.
Milham Rajabu, mambo?
Poa.
Kwema?
Kwema.
Pendeza.
Asante.
Okay. Milham Rajabu amekaribiana na nani?
Kwa majina naitwa Isaya Alois. Yeah.
Okay. Na dada yangu pale nisaidie msogeze.
Kwa majina naitwa Angelina Corneli.
Okay, nadhani ingekuwa vema zaidi mtu angekuwa anajitambulisha naitwa fulani nafanya kitu fulani, sema tutarejea huko. Blaza hapa mambo vipi?
Poa.
Fresh? Wewe unaitwa nani?
Fresh. Naitwa Colonel Isaya.
Ongea sasa blaza.
Colonel Isaya.
Colonel Isaya. Bro pale?
Naitwa Mursali Omari.
Naam?
Mursali Omari.
Okay, sawa sawa. Haya, mpe na dadangu pale naye tumfahamu afu turudi kupiga story na bro pale amalizie.
Naitwa Leiza Ahmad Masudi.
Naitwa Ikram Abduli.
Sawa, nadhani umesikia sauti ya kila mmoja wetu. Sasa hawa ni akina nani na ni kitu gani wanachokifanya? Kwa mimi binafsi nimeambiwa hiki ni kikundi cha sanaa ambacho wao wanadili na vitu vingi tofauti tofauti na wanafanya vitu vingi sana. Ni vitu gani? Tutaenda kupiga nao story. Nani ananiongoza hapa ambaye ndo nitakuwa na deal naye jamani? Yupi? Nani atakayeniongoza hapa? Okay, sawa. Ngoja nizungumze na bro hapa. Brother, umetuambia unaitwa?
Naitwa Isaya Alois.
Okay. Isaya Alois, kundi kubwa la watu hao ambao tumekutana nao hapa waliojikusanya hapa. Ninyi huwa mnafanya nini hasa?
Sisi ni wasanii wa aina mbalimbali kama vile Bongo Flava, ngoma za asili. Tunafanya pia muziki wa aina ya singeli ya ndani ya kituo chetu cha Nyegerawaitu Art Center. Yeah.
Kwa ninyi mnaitwa?
Tunaitwa ni Nyegerawaitu Art Center. Nyegerawaitu Art Center.
Nyegerawaitu Art Center. Amesema mnadili na ngoma za asili, mnaimba, lakini pia na kitu gani kingine?
Tunafanya maigizo, sarakasi. Mambo ni mengi kiujumla, sanaa kwa ujumla. Yeah.
Sawa sawa. Nimependa mwanangu unasema ni sanaa kwa ujumla. Hivi mlianza lini na ilikuwaje mpaka mkajikuta mmejikusanya kwa pamoja? Labda mngetupa historia kidogo kwa ufupi.
Hii ni kwa niaba ya mkurugenzi wetu Tabibu Mtamba na Mungu ambaye ni kiongozi mkubwa ambaye kaweza kuianzisha hii nani, hiki ni kituo ambacho kinalea vipaji kutoka chini. Na ukiangalia hapa watoto jua ni watoto wadogo ambao wanacheza sarakasi, wanacheza ngoma, vipaji vyao vinaanzia chini. Na sisi tumekuja hapa tukiwa chini, sasa hivi tunakuwa. Hiki kituo kiujumla kimeanzishwa kwa lengo maalum. Hili lengo ni kwamba sehemu hii ya Buza zamani kidogo historia inasema vijana walikuwa vibaka, vijana walikuwa wezi mtaani. Kwa hiyo ndugu yetu hapa Tabibu Mtamba na Mungu ambaye ni kama baba yetu kwa sasa hivi kaweza kuanzisha kituo hiki kwa ajili ya kutuokoa sisi vijana kutoka katika hali ambazo sio za kibinadamu.
Nimependa kitu kimoja, kumbe ina maana namna ambavyo ili kundi limeanzishwa lengo ni kupunguza uhalifu mtaani.
Yes.
I say, Mungu ambariki sana huyo Ntamba na Mungu. Na Ilikuwaje, mlijuaje kwamba ninyi mnatakiwa kukaa pamoja? Maana hapa kila mtu amekuwa na kipaji chake. Wapo wanaoimba kama unavyosema, wanaruka sarakasi madogo pale, lakini wengine umesema wana
Wengine wanaigiza.
Okay, mlijuaje na ilikuwa ngumu kiasi gani ama rahisi kiasi gani kuwakusanya pamoja?
Ujue Tabibu Ntamba na Mungu ni mtu wa watu. Akatumia jina lake vizuri ambalo yeye ni tabibu kiujumla. Jina lake limesikia sana kwenye redio, na alivyoanzisha kituo hiki kaweka matangazo mbalimbali, anawaomba vijana ambao wanahitaji kujifunza sanaa, wanaofanya sanaa wafike sehemu hii. Kwa hiyo tumepata namba zake, tumeweza kumpigia, na baada ya kufika hapa alhamdulillah ametupokea vizuri, tunaishi kama watoto wake.
Kwa maana kwa lugha nyepesi wote huwa mnaishi hapa hapa.
Wengi tunaishi hapa hapa. Wapo wachache ambao wanaenda nyumbani na kurudi ambao kwao ni karibu. Ila sisi wengine tumetokea mkoani. Wengi tumetokea mkoani, tumekuja tumeishi hapa, tunaishi kama ndugu, kama nyumbani tu.
Moja kati ya kitu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, utakachokubaliana na mimi ni kwamba waliokaa katika kituo hiki si kwamba ni watu waliokosa matumaini ama ni vijana ambao hawana maana. Kama anavyojieleza ndugu yangu, kwa vyovyote umemsikia, ni moja kati ya kijana ambaye anaonyesha dhahiri kabisa anajitambua na anajua anachokifanya. Wanasema siku zote ushirikiano ni mzuri zaidi. Tupate mawazo kidogo kutoka jinsia tofauti, kwa sababu hapa wanafanya watu wa aina tofauti tofauti. Dada yangu hapa, wewe kwako ilikuwaje mpaka ukajikuta umejiunga na hii inaitwa Nyegerawaitu Art Group?
Center. Nyegerawaitu Art Center. Mimi ni mwimbaji wa Bongo Flava na mchezaji ngoma. Yani nimekaa tu yani katamani kama niwe kama msanii, na kweli Mungu akapenda akabariki kawa msanii wa Bongo Flava na mcheza ngoma.
Ulikaa tu ukatamani uwe msanii lakini huna kipaji.
Kipaji nacho. Mungu amenijalia kipaji nacho.
Nani alikuvutia zaidi katika safari yako mpaka ukajikuta da, mimi hata kama ninavyoimba natamani angalau nifikie level za mtu fulani?
Yani kusema kama ni msanii ambao natamani niwe kama Nandy.
Kwa nini Nandy na si msanii mwingine?
Nandy nampenda nyimbo zake, yani mpaka mwenyewe nampenda, mpaka jinsi yani nampenda kiukweli.
Okay. Sawa sawa. Nandy, popote ulipo umeinspire watu wengi na wanavutiwa na wewe. Nikirudi kwako hapa bro, wewe kidogo nimeona hata baadhi ya nyimbo zako nyingi nyingi. Ulianza lini kuimba ndugu yangu?
Kuhusu kuimba nimeanza kwanza kuhusu muziki nimeufikiria muda mrefu sana. Ya tangu na 2013 huwa naufikiria muziki. Lakini nashukuru hadi kufika na 2021 nikaanza kuingia studio na kurekodi nyimbo. Msichukulie jamani muziki ni rahisi. Muziki ni kazi sana. Yaani hebu imagine, angalia toka na 2013 hadi kufikia na 2021 ndio naanza kuingia studio. I say ni ngumu sana. Kwa hiyo muziki wa kibongo sio rahisi rahisi. Lakini tusikate tamaa, tuendelee kupambana na kazi zetu, kwa sababu Mungu ndo kila kitu, ndo anayetoa vitu kama hivi. Yeah.
Toka 2013, of course ni muda kidogo, mpaka 2021 ndo unakuja kuingia studio. Nani alikuwa anakuvutia sana katika game ya Bongo Flava, au mpaka saizi nani ambaye unamtizama sana kwamba da, somehow angalau Mwenyezi Mungu akitujalia na mimi nifikie level hizi?
Okay. Ananivutia sana kutoka moyoni mwangu, nampenda msanii mmoja anaitwa Neighbor.
Neighbor.
Yeah, kitambo yani. Yeah, si unajua mtu kimfili. Yeah, unampenda yani. Neighbor huwa anazipenda sana nyimbo zake. Na pia napenda hata kopi yake mimi huwa naifanyaga sana. Ndio maana kama pia akiona mtandaoni asishangae kwamba ni nani. Ni kama mimi Mr. One, ila nimpenda ni njia zake anazopita pita yani. Yeah, nana ukisema hata laza naweza nikatoa ya Neighbor. Yeah.
Moja kati ya kitu ambacho nilikuwa nakisubiri sana kwa sababu tunaambiwa Mkulima ni yule anayeonekana na jembe, so tunaikutana naye mtaani tu, si ndio? So kwa sababu unasema unaweza kutuonyesha radha, ngoja tuzungumze na dada pale naye kidogo, alafu tutapata kama kundi ninyi mna kitu gani, na je mmeshawahi kurekodi, na kama mmewahi kurekodi ni ngoma ipi ambayo mlishawahi kuifanya. Dada yangu hapa, kila mmoja amejieleza na amefanya namna kwa namna yake. Vipi uko upande wako? Lini ulijiunga na hili kundi na uligundua nini hasa, ama wewe unafanya nini katika hili kundi?
Mi binafsi kwa muda ambao nimejiunga kwenye hili kundi ni mwaka huu. Na pia mi ni msanii wa kuimba, wa kuigiza pamoja na ngoma za asili.
Sawa. My brothers pale, mimi nimeambiwa ni wakali wa sarakasi. Tutakutana na ninyi baadaye kwenye upande wenu wa sarakasi. Kuna mrembo mmoja hivi kajificha katikati ya hawa ndugu zangu wa babe kabisa, na ningependa tumpe upendeleo, au unasemaje?
Ndio.
Aya, sawa. Dadangu pale, wewe utatuelezea kidogo, ushawahi kuimba ama unacheza au wewe unafanya, maana ninyi mnafanyia sanaa kubwa zaidi.
Mi nishawahi nishaimba na pia nishawahi kurekodi na nyimbo yangu moja iko YouTube. Pia na ninaigiza kiufupi.
Okay. Sawa sawa. Basi naomba tusikie kidogo kionjo na radha ya nyimbo ambazo mmeshawahi kurekodi. Sijui kama mmeshawahi kurekodi.
Yeah, tushawahi kurekodi.
Okay, basi ngoja tusikie.
Hii ni nyimbo ambayo inaisifia Tanzania yetu na kumsifia mama yetu ambaye ni Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye ni kiongozi ambaye anaongoza vizuri Tanzania na kutufikisha sehemu ambapo tunahitaji, na wasanii kweli tumenufaika na mama. Hii ni nyimbo inaitwa Tanzania Yetu, ipo YouTube, Ntamba Music. Ukiandika tu Nyegera Waitu Art Center Tanzania Yetu utaipata na uweze kuenjoy. Ipo video kabisa pamoja na audio. Tunaanza hivi. Tanzania yetu ni yenye amani na furaha, twauona. Tanzania nchi yangu inakuombea, Nyerere Mkapa dua tawaombea. Mmefanya mengi, mmefanya mengi, na ndiyo msingi, na ndiyo msingi mimi.
Wapi niende, niyame bongo, wapi niende? Wapi niende, naipenda nchi yangu niende. Wapi niende, niyame Tanzania niende. Wapi niende, naipenda nchi yangu niende.
Pongezwa na mchi wa Tanzania. Hey, kazi endelee, tumeweka historia. Ama mnono twajivunia. Hey, na tuilinde isije kupotea. Karibu Tanzania na utafurahia ifucho yokamia na utajionea. Karibu Tanzania na utafurahia ifucho yokamia na utajionea. Tanzania
yetu
inang'ala ng'ala, inang'ala ng'ala.
Mungu ibariki Tanzania.
Inawaka waka, inawaka waka.
Tanzania yetu
inang'ala ng'ala, inang'ala ng'ala.
Mungu ibariki Tanzania.
Inawaka waka, inawaka waka.
Tanzania yetu imebarikiwa sana, tuna rasilimali nyingi, madini yamejazana. Standard gauge fugare ya Tanzania, Serengeti, Ngorongoro tunajivunia.
Acha nitambe nilingekuwa Mtanzania. Acha nitambe nilingekuwa Mtanzania, mi mwanamke shupavu kama mama. Kazi iendelee, wanawake twaweza, alisema mama.
Long time ago alisema Baba Nyerere, ukabila no, amani dumu milele. Long time ago alisema Baba Nyerere, rushwa adui wa haki tuipinge, mimi na wewe mama. Ali.
Haya bwana, mimi binafsi nadhani kwa kionjo kidogo mlichokisikia. By the way, naweza nikasema niwapongeze kwa sababu moja kati ya kitu kigumu sana katika upande wa muziki ni kuimba live kama hivi. Sawa, tunafahamu mpaka mlipofikia na mmekutana wengi, ni mafanikio ama ni kitu gani ambacho mnajivunia kuwa chini ya Nyegere Waitwe? Majina haya bwana, sije nikang'ata ulimi bure. Art Group. Nikianza na brother pale na dada yangu, afu vile vile tutapata wawili watatu watakaotuwakilisha. Kitu gani unajivunia tangu umejiunga na group hii?
Kikubwa nachojivunia kwanza, pale ambapo nilitamani kufanya mziki, nilikuwa kiujumla, uwezo kwanza tu unajua mziki lazima uanze chini, hujui. Nimefika hapa, nimekutana na walimu wamenifundisha mziki na bado naendelea kujifunza mziki. Nimeweza kurekodi nyimbo kwa mara ya kwanza, nimefanyiwa video. Kwa hiyo lazima umpongeze kiongozi wetu. Kiongozi wetu anapambana, atupambania show kubwa kubwa tumefanya. Alhamdulillah, najivunia sana kuwa Nyegere Waitu Art Center.
Nikija kwa dadangu pale, hongera, una sauti fulani ya kipekee ya kiutofauti na ipo vizuri kabisa. Kitu gani unajivunia wewe kuwa hapa?
Mimi kikubwa ninachojivunia kwanza ni support kwa mkurugenzi wetu. Pili ni ile kunipa comfortable, yani ya kujiamini. Nilikuwa siwezi kitu kama hicho. Yani mimi kukaa hata mbele za watu, yani ni kitu ambacho yani nilikuwa sina, lakini nashukuru Mungu, mkurugenzi Tabibu Ntamba na Mungu amenisimamia mpaka sasa hivi nimeweza kusimama, japokuwa ni kwa hatua chache, lakini naamini nitazidi kupanda juu.
Sana. Mungu ambariki sana popote alipo. Katika kila kitu kinachofanyika huwa hakikosi changamoto na shida za hapa na pale. Ni changamoto zipi hasa kama vijana mnazozipitia na ni namna gani ambavyo labda tunaweza tukaondokana nazo? Changamoto gani hii hasa unakutana nazo katika sanaa yenu bro?
Katika changamoto za sanaa tunayoifanya ni vile tunashukuru kwanza, moja kwa moja tunaambia hata vijana wa mtaani pia wasogee pande hizi hapa ili wajifunze vitu fulani, kwa sababu sanaa ni biashara au sanaa ni kazi. Cha kufanya wasogee tu upande hapa kwa Dr. Mtamba na Mungu ili wajifunze sanaa, kwa sababu mziki ni kazi kweli. Kwa kufikia leo umri wangu mimi ulivyo, yani kwa upande wa sanaa, ingekuwa mtu mwingine sasa ashaacha, lakini naamini sanaa ipo kwenye damu. Ya, na ndio maana najikita, tunafanya mazoezi kwa pamoja na pia tunashirikiana kusema ukweli. Ya, ni vitu ambavyo vinahitajika katika sanaa, ushirikiano yani.
Sawa sawa. Tunaamini moja kati ya kitu ambacho katika muziki sapoti kubwa inayotoka ni kwa wasanii wenzetu ambao wametoboa na kufanikiwa. Kumekuwa na makundi kibao ya wasanii tofauti tofauti wakubwa na recording label za hapa na pale. Ninyi kwa upande wenu ama kwa upande wako ni msanii gani ambaye unatamani popote salamu zimfikie na aweze kuwashika mkono?
Kiukweli muziki wa Tanzania umekuwa. Nikisema msanii mmoja mmoja, wasanii wote wanafanya vizuri. Na leo kesho natamani kufanya kazi na msanii yeyote ambaye kidogo kanipita. Yeyote tu atakayetokea mbele kuhitaji kufanya kazi na sisi akaribie. Siwezi kusema msanii fulani na fulani, no, wasanii wote wanafanya kitu kimoja na Tanzania ni wamoja.
Mmetoka mtaani, mmekusanywa pamoja kwa ajili ya kufanya sanaa, ni kitu kizuri sana. Kwa yeyote ambaye atavutiwa na kile mnachokifanya, let's say labda mnapatikana vipi na kwa namna gani anaweza akawapata, na je mna perform maeneo tofauti, kwa sababu kuna jamaa zangu pale wanafanya sarakasi na wengine sanaa nyingine tofauti. Je, mnapatikana vipi?
Sisi tunapatikana Buza, mtaa wa Changuru. Ukipanda daladala tu ukashuka kwa Makibonge, wewe uliza tu kwa Tabibu Ntamba na Mungu. Kwa bodaboda atakuleta kwa shilingi 1000 tu, utafika hapa. Au kama upo mbali unaweza ukapiga simu namba 0712 43 78 66, au kwenye mitandao ya kijamii Instagram Nyegere Waitu Art Center, Facebook Nyegere Waitu Art Center, au unaingia kabisa account ya kiongozi wetu Tabibu Ntamba na Mungu pamoja na Hidaya Boss. Pia YouTube kuna nafasi ya kuweka comment pale, unaweza ukaandika Ntamba Comedy, Ntamba Film, Ntamba Music, ni account ambazo zipo YouTube. Haswa kwa ushauri why Ntamba Music ni account ambayo ipo haraka sana.
Nimependa comment ya mwisho ya ndugu yetu huyu kwamba always sanaa inahitaji support na kuwaunga mkono. Pita katika kurasa zao za Instagram, Facebook, lakini pia unaweza kupata maoni na ushauri kwa kile wanachokifanya. Hii ni Hatua TV kutoka Buza, Dar es Salaam, ndiko tulikokuja. Nimependa idea ya namna ambavyo kundi hili limekusanywa, ni kusaidia watu wanaotoka mtaani, watu tofauti tofauti mpaka kufikia hapa walipo. Una kipi cha kuzungumza? Acha comment yako hapo, lakini usisahau ku turn on notification na